Ndugu waandishi wa habari, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira kati ya saa 10 kamili mpaka majira ya saa 12 dakika 45, askari wetu 7 wa kituo cha polisi Ileje ambao majina yao ni Sergeant Ramadhani, PC Edward, PC Safari, PC Jumanne, PC Joseph, PC Huseni na WP PC Anastasia, kwa pamoja wakiwa na gari la polisi na silaha mbili za SMG zikiwa na risasi 60, 30 30 kila moja, bila kutoa taarifa kokote, waliingia nchi jirani ya Malawi bila kibali cha Afande Inspector General wa polisi wala bila mamlaka zozote ambazo zinawaruhusu kuingia nchini humo. Askari hao pia waliweza kuingia nchi ya jirani ya Malawi kwa ajili ya kufukuzia magendo na vitendo vingine katika wilaya ya Chitipa na kusababisha kuzuiliwa kwa askari wanne kule nchi ya Malawi pamoja na silaha mbili aina ya SMG. Lakini kiongozi wa askari hawa Detective Sergeant Ramadhani, yeye hakuongoza vizuri askari wale kiasi kwamba akasababisha waweze kuingia katika nchi hiyo ya Malawi. Kwa hiyo tumewashtaki kwa kosa hilo na linahusu askari wote. Shtaka hili pia linawakabili askari wote 7. Na kutokana na kutowasimamia vizuri askari hao, alisababisha askari mmoja kujeruhiwa, lakini pia gari la polisi PT liliweza kuharibiwa vibaya na wananchi ambao walikuwa na hasira kali kule Malawi. Lakini askari huyu pia ambaye alikuwa ni kiongozi aliweza kusababisha kuwatelekeza askari wanne baada ya yeye kuweza kuchoropoka kutoka kule Chitipa. Askari wanne walibaki kule na waliweza kushikiliwa zikiwemo na silaha mbili pamoja na gari PT la polisi pamoja na nimesema silaha mbili pamoja na askari wanne na gari la polisi. Lakini kuna askari ambaye ni dereva, yeye aliendesha lile gari bila kufuata miongozo yoyote. Huyu anaitwa PC Jumanne. Aliendesha lile gari kuelekea kule Chitipa na ndiye akasababisha gari lile kuweza kuharibiwa na wananchi ambao walikuwa na hasira kali. Lakini yuko askari anaitwa PC Joseph. Yeye aliweza kutoroka kutoka kule Chitipa na akaweza kutelekeza silaha moja na SMG yenye risasi 30 na yeye akaweza kurudi huku mji wa Ileje. Tukiwa na kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa kwanza askari wale, silaha zile na lile gari vinarudi Tanzania. Kwa hiyo wenzetu tulielewana nao vizuri kwa sababu sisi na Malawi tunaishi vizuri. Baada ya hapo hatua za kinidhamu tumechukua ikiwa ni pamoja na kuwashtaki askari wote 7 kijeshi kwa kufata kanuni zetu, misingi yetu tunaoongozwa sisi jeshi la polisi, yani Police General Order. Adhabu ambayo mimi kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi askari wote 7 kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu makosa walioyafanya kwanza yanalidhalilisha jeshi la polisi, yanaifedhehesha nchi. Ndio maana tumeweza kutoa adhabu hii kali ili askari wengine waweze kujifunza na ili iwe fundisho kwao.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.